Ni wewe usifike kwenye kusudi la Mungu alilokufanyaje, alilokukusudia tangu mwanzo.
Aliyokusudia.
Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuletea kisa cha mtu anaitwa Danieli. Usisahau kwamba nimewambia niombee maombi au mafuta yasiyozuilika katika kila unalotamani kufanya.
Amina. Amina.
Unstoppable anointing, mafuta yasiyozuilika katika kila unalolifanyaje, unalolifanya. Kama unalima shamba, shamba hilo wakijaribu kuinuka wale wadudu wanaokula yale mafuta yasiyozuilika yanaenda na wakomesha, shamba lako linabaki linastawi.
Amina.
Kama Mungu amekuweka katikati ya mji unafanya biashara na akainuka watesi, watu wabaya, kama nilivyokuonyesha kwenye Zaburi ya 83 ule kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, kwamba wanashauriana, wanasema twendeni tuwakatilie mbali wasiwe nini taifa, na jina la Mungu wa Israeli lifanyaje?
Asiwe
Lisikumbukwe tena kwao.
tena.
Nikasema wakati unalala usingizi, kuna mtu anawaza, kuna kikundi, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho ambazo ni roho zilizoamriwa kudili na wewe. Wamekuja kudili na biashara yako, wamekuja kudili na huduma yako, wamekuja kudili na mambo unayotakiwa kufanya. Hao ndio wanasema twende tumkatilie nini mbali, asiyo taifa tena.
Mbali. Tena.
Mungu anapotaka kukuinua, wanainuka watu ambao wanazuia ndoto yako.
Amina.
Sasa anakuja kwa Daniel. Huyu Daniel alipokuwa anaomba, akakutana na kikwazo au pingamizi nalozuia nini? Sema maombi yake, ili Daniel asiwe nani?
Maombi yako.
Asiwe kwenye kusudi la maono ambayo Mungu alimfanyaje? Alimuitia.
Amekusudia.
Unaona, kusanyiko la watu waovu wanakusanyika, wanakaa pamoja, wanapatana, wanashauriana, wanaenda kwa mfalme, wanamwambia naomba weka amri ya siku ngapi? 30, kwa mtu awaye yote asiombe kwa Mungu mwingine wala asiabudu kitu chochote zaidi ya kupiga magoti kwa Mungu wako. Na mtu ambaye atakataa kuomba kupitia miungu yako, huyo mtu aandaliwe tanuru la moto, aandaliwe shimo ambao wana simba wenye njaa, atupwe huko akaliwe na nini? Na simba. Kinachopingwa kwa Danieli ili aache kuomba, maana akiomba atafika kwenye nini? Sema kwenye kusudi la ndoto yake. Narudia, anapoomba Danieli Mungu wake, Mungu atamtimizia yale aliyokuwa anafanyaje, anayaomba. Na shetani akainua vita, akaingia ndani ya watu, akaingia kwa mfalme, akaingia kwa maamiri, akaingia kwa mawaziri, akaingia kwa madiwani, akaingia mpaka kwa wanadamu wote waliokuwa wanachukia Daniel asiweze kusimama kwenye nafasi ya ndoto yake. Unapoitwa na Mungu, wako watu ambao watainua vita, aidha watashindana na unacho kifanya. Kama sio mtu, watainuliwa watu ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wamezuia hatima ya kwako isifike ulikofanyaje.
Kukusudia.
Ulivyokusudia.
Kanisa, umenielewa?
Yaani kuna watu ambao shetani anaweza akaingia akahamia ndani yao, akaamua wao wakawa shetani, japo unawaona wanatembea na miguu miwili.
Wanaenda ofisini, wanakuchongea kwa bosi, wanaongea maneno mabaya ya uongo kwamba fulani iko hivi na hivi na vile, na kwa sababu huyu hana uchunguzi wa kutosha, unaingizwa kwenye hatia ya kuhukumiwa kama alivyohukumiwa nani? Danieli.
Daniel alipojua hayo, alielekea nyumbani kwake, akafungua madirisha, akaanza kupiga magoti,
akamwomba Mungu wake kama ilivyokuwa desturi ya siku zote alivyokuwa anafanyaje?
Anaomba. Kwa nini watu hao wanakasirika Daniel akiomba?
Kwa sababu
Daniel akiomba
kuna hatima ya mtu inafanyaje? Inaachiliwa. Kuna mtu yuko mahali amezuiliwa miaka 20, miaka 30, miaka 50
au mwaka moja au siku kadhaa, wamezuia hatima yake
asiwe yeye. Jamani, kuna najaribu niende taratibu mnielewe wateule wa Yesu.
Amina.
Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Nafundisha kuzuiliwa kwa jambo jema Mungu ambaye ameruhusu lije kwa nani? Kwako. Unajenga nyumba na umepiga hesabu na ukaona akiba yako inatosha,
kufanyaje?
Kujenga.
Lakini katikati unaendelea na ujenzi, kukaibuka lisilojulikana limetokea wapi. Aidha yule aliyekuwa anajenga kwenye hiyo familia ambayo ndiye alikuwa na nguzo, ndiye alikuwa na msingi, vyanzo vya fedha, akaugua ghafla na wakati mwingine akapoteza maisha. Maana yake ile ndoto yake ya nyumba nzuri ya kukaa na familia inafanyaje? Inatokomea.
Kwa nini? Kwa kuwa kuna watu wamesema twende
kumfanyaje? Tumkatilie
mbali asiwe taifa,
na jina la Mungu wa Israeli lifanyaje? Lisikumbukwe kwenye maisha yao.
tena
Naongea na wewe kanisa la Bwana.
Shida sio mtaji, shida ni ndoto.
Wanapingana.
Inawezekana ukatafuta mtaji mwingine na ukapata, na ukatabuni mbinu nyingine ya kibiashara, kasa anaifanya hii itafanikiwa. Lakini wanacholenga waovu ni kuiua ile ndoto yako.
Hebu sema hatima yangu.
Kwa waovu wanachokitafuta kuua kwako, yani shida sio biashara ya aina unayefanya, shida sio kukaa katikati ya mji, shida sio kuwa na wateja wengi, shida sio kuwa na watu wengi, shida wana shida
na nini? Hatima.
Wakizima ile hatima,
biashara automatically inafanyaje? Inakufa.
Wakizima ndoto yako, kuolewa
hakupo tena,
kuzaa hakupo tena, kubarikiwa haipo tena.
Maana kuna watu ambao wamepatana pamoja wakasema twende tukamfanyaje? Tumfutilie mbali na jina lake lisifanyaje? Lisikumbukwe
tena.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Leo utakumbukwa mbinguni na hata duniani kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema kwa jina la Yesu, kuna mtu atakumbukwa leo. Kuna biashara mtu itakumbukwa leo. Kuna ndoa ya mtu itakumbukwa leo. Kuna mtu ambaye Bwana atamkumbuka na atamfikisha kwenye maono yake. Maana wenye mamlaka ya kuzuia hawapo tena
katika jina la Yesu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Unanielewa kinachosema?
Amina.
Kwa hiyo hata wangeongea nini, hata wangesema vipi,
leo mafuta ya kutozuilika inaingia ndani yako.
Amina.
Sasa leo tunabadilishana.
Wale waliokubadilishia mavazi, waliokubadilisha maisha ya zamani, ukaishi uzamani, Mungu anasema kwenye Isaya, Bwana atafanya jambo jipya.
Anasema tazama, jambo jipya litatokea wapi? Kwenye Israeli. Na jambo jipya leo linatokea kwako.
Jambo jipya la kufanikiwa, jambo jipya la kuolewa, Jambo jipya la kujenga, jambo jipya la kubarikiwa, jambo jipya la wewe kufika kwenye hatima yako.
Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Daniel alipoanza kuomba tu, wapinzani wana hatima yake
wakaanza kufanyaje? Wakajongea karibu, wanatega masikio karibu na nyumba ya nani? Ya Danieli. Anaombaje wakati sisi tumeshapiga nini?
Amri, na rais ameshaanguka saini
kwamba hakuna mwingine atakayeombwa,
atakayeabudiwa, atakayesujudiwa kwa hizi siku za ngapi? 30,
isipokuwa ni nani?
Yeye.
Daniel akasema, nyinyi hamjamfahamu niliye naye mimi. Mimi sitampigia mwanadamu yoyote nini?
Magoti. Nitapiga magoti kwa Mungu wangu peke yake.
Amina.
Kama Bwana anaweza kuniokoa, ataniokoa na mikono yenu.
Amina.
Ataniokoa na hila zenu.
Maana mmenikusudia kunitendea nini? Mabaya, lakini Mungu amenikusudia mema.
Amina.
Sema amina, aliyebarikiwa na Bwana.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Lakini nafundisha habari ya hatima kuzuiliwa.
Unapoona mtu ambaye ni mkubwa, yani hatima yake ni kubwa, mwingine ana hatima ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa hili. Kuna mwingine anakuwa na hatima kubwa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini waovu wanazuia
nini? Mafanikio yake,
wanazuia kazi yake, wanazuia
neema yake. Lakini leo kwa jina la Yesu, mafuta yako wafanyaje? Hawatazuia. Narudia tena, nisikilize tafadhali, mtumishi wa Bwana. Ndipo wakamkaribia wakasema mbele ya mfalme habari ile na marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako?